Watukufu wa Islamu na wale wote mnaotutazama katika kipindi chetu cha darsa ya Ramadhan, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena leo tumerudia kupeana faida mbalimbali zinazohusu swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko bado katika kumi la kwanza ambalo ni kumi la huruma. Mwenyezi Mungu anatuhurumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anaitwa Ar-Rahman, anaitwa pia Ar-Rahim na pia anaitwa Arhamur Rahimin. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, hapa duniani anawahurumia hata wale wanaomjeuria. Hapa duniani yeye Mwenyezi Mungu hachagui, anawahurumia wote tu viumbe wake, hata wale wanaomjeuria. Lakini Ar-Rahim, mwenye kuhurumia wacha Mungu peke yao. Hiyo siku ya mwisho atahurumia wenye kumcha, wenye kumwogopa peke yake, lakini watu wengine hawatopata huruma ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Bali pia Mwenyezi Mungu anaitwa Arhamur Rahimin, mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Na ndiyo maana katika Hadithul Qudsi, katika zile mbao za Taurati, akasema Mwenyezi Mungu kwamba warahmati sabaqat ghadabi, huruma yangu imeshinda hasira yangu. Yani Mwenyezi Mungu anahurumia viumbe vyake zaidi kuliko kuwakasirikia. Wa afwi sabaqa adhabi, na msamaha wangu umeshinda kuadhibu kwangu. Yani Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake zaidi kuliko kule kuadhibu. Man laqiyani minkum walam yushrik bi shay'an adkhaltuhu aljanna, atakayekutana na mimi miongoni mwenu hali ya kuwa hakunishirikisha na chochote kile, nitamuingiza katika pepo. Mwenyezi Mungu atuingize peponi inshallah. Sisi sote tunaomwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu atuingize peponi tukadumu huko hali ya kuwa tunastarehe milele. Ndugu zangu, bado tumo katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la rehma, kumi la kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huruma zake ni kubwa, ni pana mno, anatuhurumia sana. Ndiyo maana hata wakati mwingine akiona tunataka kupotea anaturudisha katika haki. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo katika kumi hili la kwanza, kama tulivyosema mwanzo kwamba tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuhurumiwa na yeye na pia tuwe wenye kuwahurumia wenzetu. Ndugu zangu, hata kusalimiana tu, unaambiwa haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ziko sita. Ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana na Muislamu mwenzio umtolee salamu. Salamu kitu cha kwanza kabisa. Muislamu mwenzio ukikutana naye, haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye unamsalimia, unamtolea salamu. Na haki ya pili, wa idha daaka faajibhu, anapokuita umwitike. Haki ya pili ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, akikuita kwa namna yoyote ile, kakuita kwa sauti, kakuita kwa barua, kakuita kwa salamu, kakuita kwa simu, vyovyote atakavyokuita umwitike. Haki ya pili ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie.
Na haki ya tatu, wa idha stansahaka fansah lahu, anapokuonya uonyeke, anapokuonya uonyeke, yani anapokukataza jambo ukatazike, akikuelimisha jambo uelimike. Wa idha stansahaka fansah lahu, anapokuonya uonyeke, maana anapokupa nasaha unasihike, ndo maana yake. Na haki ya nne kwa Muislamu mwenzio kwamba idha atasa fahamida llaha fashammithu, anapopiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu akasema alhamdulillah, mwambie yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akuhurumie. Tunatakia na rehma katika kumi la kwanza ili. Idha atasa fahamida llaha fashammithu, anapopiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu, basi wewe mtakie rehma kwa Mungu, muombee huruma za Mungu zimfikie. Hiyo ya pili. Kupiga chafya ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu akipiga chafya anatakiwa aseme alhamdulillah, na wewe unayesikia unatakiwa useme yarhamukallah, yani maana yake Mwenyezi Mungu akuhurumie. Na yeye tena atarudi kusema yani huyu alopiga chafya anatakiwa aseme alhamdulillah, alosikia aseme yarhamukallah. Alafu inarudi kwa huyu huyu alopiga chafya, anatakiwa aseme ghafara Allahu laka wa salaha balak, Mwenyezi Mungu akusamehe na kutengenezee mambo yako yawe mazuri duniani na akhera. Katika kupiga chafya kuna rehma, yani kuna kuhurumiana na kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu. Ni jambo kubwa kabisa. Idha atasa fahamidallaha fashammithu, Muislamu anapopiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu, basi muombee huruma za Mwenyezi Mungu. Hilo jambo la nne. Na jambo la tano ambalo ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, idha marida faudhu, anapoumwa ukamkague. Yani labda yuko hospitali au yuko nyumbani kwake, lakini anaumwa na taarifa umezipata, basi uende ukamkague, umtembelee. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Tena mwezi wa Ramadhani ndio inakuwa bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani faman tatawaa fihi bikhaslatin min alkhair kana kaman adda faridatan fima siwah wa man adda faridatan fihi kana kaman adda 70 faridatan fima siwah. Yani ukifanya kitendo cha faradhi unaandikiwa ukifanya kitendo cha sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaandikiwa kama vile umetenda kitendo cha faradhi, na ukifanya kitendo cha faradhi katika Ramadhani unaandikiwa kama vile umetenda faradhi mara 70. Yani thawabu zinaongezeka. Kwa hiyo ukienda kumuona mgonjwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zinakuwa nyingi mno, zinaongezeka. Yani kitendo chochote ukikifanya katika Ramadhani, basi thawabu zake zinaongezeka. Ndio maana wale ndugu zetu wa kule Uarabuni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanatoa sana zaka, kwa sababu wanajua akitoa mara moja zaka anaandikiwa katoa zaka mara 70. Waman adda faridatan fihi kana kaman adda 70 faridatan fima siwa. Ukitenda kitendo cha sunna katika Ramadhani unaandikiwa kama umetenda faradhi, lakini ukitenda faradhi katika Ramadhani ni kama vile umefanya faradhi mara 70. Kwa hiyo thawabu zinaongezeka. Na jambo la mwisho kabisa katika yale haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ziko sita. Ya mwisho kabisa, wa idha mata fatba'ahu, anapokufa umsindikize. Yani mtu Muislamu mwenzio akifa, Unatakiwa ukamzike, umsindikize makaburini, ubebe jeneza yake uende ukamzike. Ndo haki ya sita hiyo katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana katika kuyatekeleza haya ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu hapa duniani mpaka kesho akhera. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyosema katika hili kumi la mwanzo ni kumi la rehma. Kumi la rehma, tunatakiwa tujitahidi sana kuitafuta rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusikiliza hata Qur'ani ikiwa inasomwa. Idha quria al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposomwa Qur'ani pia mnatakiwa mnyamaze, muisikilize kwa makini kabisa ili mpate kuhurumiwa na Mola wenu. Kwa hiyo katika kumi hili la mwanzo, kumi la huruma, tunatakiwa tujitahidi kuyafanya mambo mazuri mazuri ili Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la huruma hapa duniani mpaka kesho akhira. Nashukuru sana kwa na kuhusia uendelee kusikiliza na kutazama kipindi chetu hiki cha darsa ya Ramadhan kila siku wakati kama huu, ili upate kufaidika katika mambo mbalimbali ya dini yetu na dunia yetu. Ni mimi mwalimu wako Hilali Shaweji Makarani au Sheikh Kipozeo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan Darsa.